La harusi. Eti Shalom. Pia utualike harusi hata kasi yako. Wakilishe. Ukiwa na wimbo moja, wakilishe watu wa South Coast. Ni watu wa South Coast. Wakilishe. Watu wa Embu. Tafadhali hao wacha niwapatie tu tafadhalini. Watu wa Embu nilikuwa nimesahau. Inaitwa Eastern Region. Kule kutoka Siakago, Embu. Kuna msichana mmoja ameniambia anaitwa Janet kutoka Embu. Kwa hivyo Janet naomba yake, lakini Janet tayarishe, mtakuja na hao watu wote saidie kuimba. Sawa? Kama unataka one man solo. Nataka yako peke yako. Kwani unajipenda aje? Nenda wengine pia.
Shalom. Jambo. Tangu kwa tarehe kutwa. Nafika. Okay. Kuna brother yangu Thomas ya ine kwamba tukitoka hapa ili mzee sasa malika, na kuna wengine wako wanajua habari, wale ambao wanawasiliana kwa mtandao. Kijana wa Lungalunga ndugu yangu. Sasa harusi ni nzuri. Nikiangalia hapa naona harusi zaidi ya 100. Hatungependa mpitie njia zile zingine. Yule kijana amejipanga, harusi yake nafikiri ita cost less than 30,000. Very simple. Harusi ni nini? Ni msichana uchukuliwe mchana, mashahidi wakuwe pale, mchungaji akuwe pale, muombewe. Sio inatosha? Ama kuna zaidi ya hiyo? Kama iko zaidi itakuwa ni wewe ndio umeongezea, lakini kama hiyo inapatikana, hiyo ndio tunasema ni harusi. Kwa hivyo kijana yoyote usiogope kusema kwamba harusi kuna gharama. Wewe ukishamalizana na wazazi wa msichana, tangaza tu, tutafika, tutashona nguo, tutakuja na kazawadi, na mkimaliza kama hakuna gari, tutapanda pikipiki mwelekee nyumbani. Si ndio? Okay. Watu wa Lungalunga wako na nyimbo wametoa volume 1, volume 2. Ukisearch Lungalunga Jerusalem unapata hizo nyimbo, ziko pale kwa YouTube, na unaweza ukashare, ukasubscribe, ukalike, na pia zikakusaidia kuhubiria watu wengine. Mi si mmoja wa zile nyimbo, sikutoa, hao ndo walitoa. Ningependa tumsifu Yahweh kwa wimbo mmoja kuhusu safari ya kwenda mbinguni ilitoka wapi. Hizi spika zingine haziimbi. Tena safari ya kwenda mbinguni, safari hiyo ilitoka wapi? Na Mwokozi hapa duniani. Liza safari ya kwenda mbinguni, safari hiyo ilitoka wapi? Maana Mwokozi waahidi atarudi hapa duniani. Wala usipunguze, wala we limekishahakikishwa, Kafanya kwenye yaundi ile ile ya mwisho. Ngeze na wala usipunguze, neno la Yahweh limekwisha hakikishwa. Nikaona kwenye msuzi ile ile ya mwisho. Pamoja na uzao wake waliahidiwa kurithi nchi. Masema na mbinguni ahadi hiyo ilitoani. Ibrahimu pamoja na uzao wake waliahidiwa kurithi nchi. Ni mwasema na mbinguni ahadi hiyo ilitoani. Usiogope na wala usipunguze, neno la Yahweh limekwisha hakikishwa. Ukaanguka kwenye dumu siku ile ile ya mwisho. Usiongeze na wala usipunguze, neno la Yahweh limekwisha hakikishwa. Ukaanguka kwenye dumu siku ile ile ya mwisho. Mpya utashuka kutoka mwisho. Wote wataingia humo, watakuishi humo yale yote. Tazama mji Yerusalemu mpya utashishusha toka mwisho. Na wote wataingia humo na kuishi humo yote. Jiongeze na wala usipunguze, neno la Yahweh limekwisha hakikishwa. Ukaanguka kwenye msemo siku ile ile ya mwisho. Ongeze na wala usipunguze, neno la Yahweh limekwisha hakikishwa. Ongeza anguka kwenye yomo siku ile ile ya mwisho. Na wala usipunguze, neno la Yahweh limekwisha hakikishwa. Ukaanguka kwenye humo siku ile ile ya mwisho. Ongeza na wala usipunguze, neno la Yahweh limekwisha hakikishwa. Ukaanguka kwenye humo siku ile ile ya mwisho.
Asante sana. Usiongeze wala tosha. Asante. Barikiwe sana.
Kwa hivyo kuna ile group nitatuma link, kama una ka 50 bob, na ka 100, 20 bob, ni youth mwenzenu utume pale, alafu mambo itakuwa mazuri. Asante.
Na mwenye ataweza kufika afike, avuke na feri, aone bahari, aone meli, ili akienda harusi utakuwa umefaidika mambo mingi. Kuna watu wengi hapa pengine hawajafika Mombasa. Utapitia Mombasa alafu uende huko. Huko ni karibu Tanzania. By the way, utaenda unaingia Tanzania, unatoka, unaingia Kenya, unatoka. Hivyo ni huko. Karibuni sana kwa hiyo harusi. Kama utaweza kufika, maombi yako na chochote kile ulicho nacho. Naomba tumalizie. Naomba tumalizie. Tafadhali kidogo tu.
Shalom. Nafikiri tumetangaziwa habari ya harusi. Nilikuwa nataka kuweka mwangaza kidogo habari ya harusi. Harusi ina hatua zake, na wakati huu si kama pale zamani. Nitamwita ndugu yangu alafu aweze kueleza sehemu kidogo ya kwamba harusi ni kitu Yahweh baba wetu anakibariki na anarani wale watu wanaitwa nyakua. Harusi ni lazima upatiwe na Na mzazi. Kama wewe hukupewa na mzazi, wewe ni nyakua. Na kama wewe ni nyakua, nataka kuwakumbusha wakati wa gharika. Ni kwa nini dunia ilimalizwa na maji? Yeah? Ni nini? Ni kukosa harusi iliyo bora. Vijana wa Yawe wakanyekua wasichana wa watu. Walipigwa pigo kubwa sana. Angalia, miaka 900 na kuendelea ikapunguzwa mpaka miaka 120. Ni pigo kidogo. Eh? Kwa hivyo nikiwaomba, ikiwa mtu amefikia wakati ule, anaweza kuomba mawaidha. Siku hizi harusi haiwezi kufanywa na mtu yuko chini ya miaka 18. Ya pili, lazima uone mchungaji yule mhusika ndio uende kwa registrar. Ukienda kwa registrar, mtaenda na mwenzako, mtasema mnataka harusi au kuoana, alafu mtapewa karatasi. Ndugu yangu atakuja kueleza zaidi hapo. Na ukienda kama hamujaongea na yeye, hiyo harusi yako haiwezi faulu. Kwa nini? Ni lazima na yeye ajitayarishe kutafuta certificate, sababu itahitajika kule wakati muenda na mambo mengine. Kwa hivyo ningewaomba tu yale tumewafundisha hapa na kiini ya youth camp ni sababu tunataka mtoke kwa hiyo dhambi ya nyakua. Na ndio sababu umeelezwa hapa gharama ya harusi. Vijana wengine wanaogopa. Sisi hata wengine tumewafanyia pia wao kutoa kitu. Wewe tu ni ukubalike na mzazi mwenye nani? Ukikubalika sisi hata tuko radhi. Tununue kachai tunywe pamoja, muombewe, mwende zenu. Kwa hivyo msianze kuogopa gharama. Hakuna gharama ya maombi. Mkiombewa mwende zenu, Yawe atawabariki na mtapata vyenu, sivyo? Karibu ndugu yangu, waeleze hapo habari ya registrar na kadhalika.
Shalom. Kwa hivyo vile mzee anajaribu kutuelezea ni kwamba vijana msipitie njia ya mkato mkiogopa gharama ya kufanya harusi. Sawa sawa. Harusi sio karamu. Kuna harusi na kuna nini? Kwa hivyo ile kitu wewe unahitajika ni kutafuta baraka peke yake. Ukienda wewe kijana mnaelewana na mzazi wa msichana, na una include kusanyiko. Ukianzia hatua mwazie pamoja na kusanyiko la kwenu, wazee wenye wako, ili jambo hilo liweze kuwa mzuri. Alafu mwende kwa registrar, unaweka caution kwa 21 days, alafu unapewa karatasi, unaletea mchungaji, anajaza, unarudisha. Na pia kule mnawacha picha zenu kule kwa registrar, ukienda nafikiri utaelezewa. Sasa ukimalizana na hiyo na umemalizana na mzazi, kusanyiko haikuwekei gharama. Hata wewe useme mimi sina chochote ya kupika chai, wazee wale wa kwenu hawawezi kosa kilo 2 ya sukari, wapike ile kisufuria kubwa, wanunue hata bofuru kadhaa na watu wa kule. Chukua bibi yako, kama iko mvua mnatembea mguu, chukua mavuli mwende mpaka nyumbani, si atakuwa mke wako. Kwa hivyo msiogope ati lazima ile ya kuchukuliwa na video, hapana. Wengine wetu wako hapa na ni bado ndoa zao zinaendelea vizuri, na alitoka kwao kwa maburi, na mwenye anasema juu yake sio kukukata na kukata na nasaidia vijana. Alitolewa kwao na mwavuli hivi mpaka kwa kusanyiko, kukafanyiwa maombi, wakashika tena mpaka nyumbani, na hata sasa bado wanaishi na wanayudhi wao wako hapa. Shalom. Kuna harusi tulifanyia Kitale baada ya mkutano ya wazee. Mkutano ya wazee kuisha, sabato kuisha, mume harusi na mke wa harusi wakakuja hapo wakaombewa. Gari ilikuwa nje. Hiyo ndio gari. Ile gari ya miguu mbili. Mume harusi alikuwa na gari yake kule nje. Harusi kuisha, tukasikia nduthi imefanywa mafuta hivi. Leo wako na familia. Kwa hivyo nyinyi vijana Msiogope kufanya harusi sababu ati ni gharama kubwa. Shalom. Wazee hawawekelei mizigo mkubwa. Wewe bora muelewane na mzazi, pitia kwa registrar. Ukipitia kwa registrar, malizana na kwa registrar, na wazee watakushauri vile utafanya wewe uweze kuwa na boma yako. Asante.
Asante sana. Mmesikia? Hamjua waoga watafanya nini? Acheni woga, acheni woga. Kwa hivyo naomba tumalize. Janet yuko wapi? Na watu wa Embu? Wametoka? Watu wa Embu mko? Wametoka? Asanteni sana. Uko? Huyu yako akuja. Kuja, hakuna nafasi nyingine. Kutoa hiyo yako tuimbe pamoja. Hakuna mtu mwingine wa Embu? Siakago, Keretire huko, Kagio, kujeni. Watu wa hiyo niko hiyo region hiyo. Pamoja tafadhali.